Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, ikiwa leo ni siku ya 18 tangu mwezi wa tatu pale ulipoanza, yani tarehe 18 ya mwezi Machi ya mwaka 2024, ikiwa ni asubuhi njema, asubuhi takatifu ambayo tumezawadiwa na Muumba wetu. Ni kukaribishe tena kwenye somo la Kesha la Asubuhi, na somo la leo linasema katika upatanifu wa mbinguni. Nikushauri tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu, Mungu ambaye umeumba mbingu na nchi na hatimaye ukatuumba sisi wanadamu kwa thamani kubwa. Tunakuhitaji asubuhi hii ya leo, utujaze Roho Mtakatifu ili akatupe uelewa na kutufundisha juu ya maneno yako haya. Tujalie neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari ule wa 65, maandiko yanasema, wana amani nyingi wapendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Msikilizaji, Adamu aliwafundisha wazao wake sheria ya Mungu na iliwasilishwa kutoka kwa baba kwenda kwa watoto kupitia kwa vizazi vilivyofuatia. Lakini kulikuwa na wachache ambao waliipokea na kuitii. Kwa uasi, ulimwengu ulijawa na ubatili kiasi kwamba ilikuwa ni muhimu kuusafisha kwa gharika kutokana na upotovu. Sheria ilihifadhiwa na Nuhu na familia yake, na Nuhu alifundisha uzao wake amri 10. Kadri watu walivyomwacha Mungu tena, Bwana alimchagua Ibrahim ambaye alikuwa kwa ajili ya kumtangaza. Ibrahim alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Inatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na ule mstari wa 5. Kuhusiana na sheria iliyotangazwa pale Sinai, Nehemia anasema, tena ulishuka juu ya mlima Sinai ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo. Inatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 na ule mstari wa 13. Na Paulo anatangaza, basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Inatoka katika kitabu kile cha Warumi sura ya 7 na ule mstari wa 12. Ulimwengu wote utahukumiwa kwa sheria ya maadili kulingana na fursa yao kufahamu vizuri, iwe kwa mantiki au mapokeo au neno lililoandikwa. Tunaona ndani yake wema wa Mungu ambaye kwa kuwafunulia wanadamu kanuni zisizobadilika za haki anatafuta kuwakinga na maovu yanayotokana na uasi. Sheria ni udhihirisho wa wazo la Mungu. Tunapoipokea ndani ya Yesu inakuwa wazo letu. Inatuinua juu ya nguvu ya tamaa na maelekeo ya asili, juu ya majaribu yanayoongozwa katika dhambi. Wana amani nyingi wapendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza, la kuwafanya wajikwae. Hakuna amani kwao wasio haki, waovu wanapambana na Mungu. Lakini yeye apokeaye haki ya sheria ndani ya Yesu ana mapatano na mbingu. Ikipokelewa ndani ya Yesu, sheria ya Mungu inafanya usafi wa tabia ndani yetu, ambayo itatuletea furaha katika vizazi vyetu milele zote. Na msikilizaji, kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa somo letu hili la leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Nikutakie usikivu mwema. Mungu akubariki, na nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, nikusihi nenda usubscribe kwenye chaneli yetu na kisha uwashe kengele ili upate taarifa zozote pale zinapoluka kila siku asubuhi, mchana na jioni. Mungu akubariki na nikutakie usikivu mwema, uwe na siku njema.